Petition.
Na waathiriwa maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa jamii sasa wametakiwa kujikubali na kutumia dawa katika harakati za kupunguza maambukizi ya virusi hivyo vya HIV nchini. Yanajiri huku visa vya maambukizi ya virusi hivyo kutoka kwa mama hadi mtoto vikionekana kupungua katika kaunti za Kwale ama kaunti ya Kwale kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita kutoka asilimia 22 mwaka 2016 hadi asilimia 9.6 mwaka huu. Watoto 421 kati ya watoto 427 walizaliwa bila ya virusi vya ukimwi licha ya kuzaliwa na akina mama wanaoishi na virusi hivyo.
Dawa za PEPs zinazuilia maambukizi ya virusi, kwa sababu kwa wanajamii hawajui hizo dawa zinapatikana wapi. Kwa hospitali nyingi zinapatikana, ni za bure.
Mimi nashauri wa mama wenzangu wananii watumie dawa zao vizuri, wasije wakanani, uweke masaa yako ya kutumia hizo dawa. Kama ni saa 3, ujue ikifika saa 3 nafaa nimeze hiyo dawa, ndio utazuia vile virusi zako zisipande, zisiongezeke, zibaki pale pale ama zishuke zaidi ya hapo kwenye ziko.
Kupitia safari yangu niliweza kupata mtoto hana virusi kwa kuwa nilizingatia maagizo ya daktari. Nilifuatia dawa zangu vizuri na nilivyojifungua yule mtoto nikaweza kumpatia dawa zake za kuzuia virusi kupita kwake kutoka kwa mama.
Ushauri wangu kwa vijana, usikate tamaa na usifanye kusudi kwa kumpatia mwenzako huu ugonjwa, kwa sababu wengi pia hufanya makusudi kwa kumwambukiza mwenzake.
Kwa sababu imesemekana hapa out of 427 mothers ambao walizaa 421 wote walizaa watoto bila maambukizi ya virusi. Kumaanisha wale wahudumu wetu wamekuwa wakifuatilia na kufanya kazi nzuri.
Naam, kutoka pwani mtazamaji, tuelekee Kajiado ambako wanahabari wa Kajiado wamenufaika na mafunzo bila malipo ya kilimo cha agri.